Kitu kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika eneo la kazi salama. Na maandalizi yote yako vizuri kama alivyotangulia kusema mwalimu, kila kitu kiko vizuri. Ni kikubwa ni saikolojia zetu wachezaji, na mwalimu anatusaidia kuziweka sawa. Naamini tutafanya vizuri kwa mchezo wetu wa kesho.
Sawa. Karibisha maswali kwa mchezaji. Karibu.
Mkiwa mnaenda kukutana na klabu ya Yanga, lakini bahati mbaya ama bahati mbaya zaidi imetoka kuwa na kumwacha kocha ambaye alikuwa na nyinyi kwa muda mrefu, mnakwenda kupata mbinu kwa kocha mwingine ambaye ni kwa muda mfupi zaidi. Nadhani mna nafasi ya kwenda kupata matokeo kwenye mchezo huu licha ya ushindi.
Naamini nafasi tunayo kwa asilimia kubwa kutokana na mafundisho aliyotupa mwalimu katika uwanja wa mazoezi. Naamini tutafanya vizuri.
Swali nyingine? Yes, karibu.
Haruna, kwanza karibuni Dar, lakini pia wewe ni miongoni mwa wachezaji wazoefu kwenye ligi ya Tanzania, haijalishi timu gani, lakini umecheza vizuri. Kikosi chenu kimekumbwa na majeruhi wengi kama ambavyo tumezungumzia. Kwa upande wako wewe kama mchezaji mzoefu, ni kwa namna gani umejipanga na wenzako kwenda kukabiliana na changamoto hiyo na kwenda kupata matokeo chanya kwenye mchezo kesho?
Ni kweli timu yetu inakabiliwa na wachezaji wengi majeruhi, lakini kutokana na majeruhi hayo kuna watu ambao wamereplace zile nafasi kutokana na maelekezo ya mwalimu katika uwanja wa mazoezi. Mimi naamini hata watakaopewa nafasi watafanya vizuri kwa asilimia kubwa.
Swali, karibu.
Haruna, mmekuwa chini kwenye ligi mpaka hivi sasa. Ukiangalia msimamo, hata kama ligi inamalizika leo, basi nyie mnakuwa ni miongoni mwa timu ambazo hatutokuwa nanyi tena kwenye ligi. Kiuhalisia mnaenda kucheza mchezo mgumu kesho. Moja kati ya vitu ambavyo tunasema vya kuvitazama sana, mwalimu amezungumzia eneo la saikolojia, hata wewe pia umegusia, lakini mnaenda kucheza na mpinzani ambaye ametoka kwenye wiki tatu mbili mfululizo za mechi za kimataifa pamoja na ligi kuu. Mmeona namna ambavyo wanavyocheza, lakini inawezekana nyie hawajawaona zaidi namna ambavyo mnavyocheza. Ni advantage kwenu, na hilo mnalitazamaje kwenda kuimaliza Yanga kesho, kwa sababu mnahitaji alama tatu?
Kwanza cha kwanza Yanga ni timu kubwa, ni timu nzuri. Kitu kikubwa mimi nadhani wana mazuri yao na wana mabaya yao. Kwa hiyo kutokana na mechi walizocheza tulivyoangalia, kwa hiyo sisi tutatumia udhaifu wao pia kutafuta matokeo katika mechi ya kesho.
Unaweza kuwaahidi nini mashabiki wa Prison kuhusiana na alama tatu, wakati timu yenu imekuwa na changamoto ya kufunga mabao, lakini ndio timu yenye bao chache kwenye ligi kuu? Unawezaje kuahidi alama tatu wakati kupata bao moja imekuwa changamoto kwenu?
Mimi nadhani hicho ni kipindi cha mpito tu, na naamini tutakaa vizuri na tutafanya vizuri katika kuanzia mechi hii. Mimi naamini tutapata ushindi. Japokuwa watu hawataamini kile kitakachotokea, lakini naamini tutapata ushindi. Waendelee tu kutusapoti kwa hali na mali. Mimi naamini tutapata matokeo katika mechi ya kesho.
Next question.
Haruna, ukiachana na alama tatu ambazo kila timu itakuwa inazipambania hapo kesho, tunapozungumza hivi sasa dirisha la usajili liko wazi, pengine ninyi kama wachezaji mnaweza mkaichukulia mechi personal, yaani mechi iwe ni mechi yangu binafsi kuliko mechi.
Hicho kitu kipo kwa kila mtu mmoja mmoja, tuseme kwa nafsi yake, kwa sababu mechi kama hizi ndo zinakuonyesha wewe ni mkomavu kiasi gani. So kuna watu wengi sana wanaangalia mechi kama hizi. Kwa hiyo ukifanya kitu Mwenyezi Mungu anaweza akajalia basi ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Asante sana Haruna, tunatakia mchezo mwema hapo kesho. Karibu.
Shukrani.
Asante sana.
Poison.